Niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta on behalf of all of us because tulimuingilia bure, tulimtukana bure, tulimkemea bure, na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Si iko namna hiyo? Yeah, si tulikemea Uhuru, tukamtukana, tukasema amerogwa, tukasema ni mlevi. So katigwa twekire tigwa twekire. Yes. And never again, never again, never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewa, lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerevuka, tumeerevuka. Na unajua kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni kufanya nini? Si ndio? We all admit we made great mistakes as a region, especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that matter, we find that what we did was inappropriate. It's only that we did not give it a good thought. But we are better people. We have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we'll learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo mimi mkinikubalia niendelee kutafuta marafiki. Niendelee ama nisiendelee? Na niambie hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata mmoja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. And going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region for development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East.
In a population of America,
Unaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Oh, Mount Kenya East na Mount Kenya West, tutengane. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders, ninawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu mmoja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. Ana mtu wa watu hapa. Just from this region ndio anaenda kupangia ndugu yake. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please tupendane na tuchungane. That's what other communities do. What is happening here in Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect their interests as a region. Wanapelekana pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. But I think I needed to say that we are good people. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude.
We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable and we like everybody to know that's who we are. And anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri, sisi ni watu tukiagana tunatimiza, sisi ni watu tukikubaliana tunafanya vile tumekubaliana, kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana kuweka maagano ile tumeweka na mtu yeyote katika hii Jamhuri ya Kenya. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania andũ aitũ? Na kwaya mumeimba vizuri sana. Asanteni sana. Asanteni sana. So we are very happy, we'll be happy to come back again and again. Na hapa ni kwetu nyumbani, watu wa Meru, asanteni sana. Thank you very much for your prayers, for your support, for your love, and for always being very accommodative to us. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Naomba sasa kualika kikundi ambacho kinatusaidia kuleta keki, alafu tutapata praise and worship. Patie pambio moja.